Hallelujah. Amen. Imba hallelujah. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda kuangalia neno la Mungu na ujumbe wa neno letu leo ni namna ya mwanadamu aliyeokoka, namna ya kuweza kumnyenyekea au kulinyenyekea neno la Mungu na kupata manufaa kwa ajili yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliokuwa wengi tunajua kwamba tunapookoka tunaokoka kwa sababu moja tu, kwamba ili mradi tuweze kutimiza matakwa ya wazazi au matakwa ya ndugu zetu au matakwa ya wengine wote wanaokuangalia wewe, usije kuwa ni mmoja wa watu ambao hawako katika imani yoyote ile. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kusudi la mwanadamu kuweza kumgeukia Mungu na kuokoka ni jambo moja tu, angalau hata kama mateso ya ulimwengu yatamsumbua, dunia itamtesa, dunia itamlemea kwa namna moja au nyingine, ili mradi angalau aweze kumwona Mungu wakati ule Mungu atakapokuja kulichukua kanisa lake. Sasa kwa sisi tuliookoka, jukumu tulilokuwa nalo ni moja. Mungu anazungumza na sisi kila leo, kila itwapo leo. Hata leo kazungumza na wewe, hata jana kazungumza na wewe, namna ya kuweza kumtumikia Mungu kama vile inavyompendeza Mungu. Lakini mwanadamu uko tayari kuweza kusikia sauti ya Mungu au kumsikia Mungu ili mradi aweze kufanya yale mapenzi yake yeye anayoyapenda. Bwana Yesu apewe sifa. Sio wewe wa kwanza. Wakati ule wa watumishi, manabii na mitume waliopita, wakati ule wa nyuma kabisa, wale watu walikaa muda mwingi wanamtumikia Mungu, lakini kumsikia Mungu hawakuweza kumsikia Mungu. Yamkini walimsikia Mungu lakini hawakuweza kumtii Mungu kama Mungu anavyotaka. Na ndiyo maana ukiangalia wakati wa nyuma kuna manabii wengi wamepita. Kuna kina Musa, kuna kina nani, kuna kina nani, kuna kina nani ambao Mungu aliweza kuwatumia kwa namna moja wapo, ili mradi mwanadamu aweze kubadilika, aweze kujua Mungu anayemwabudu ni Mungu wa namna gani, ni Mungu anayependa nini, ni Mungu anayependa aabudiwe kwa namna gani. Lakini waliokuwa wengi walijali mambo yao, walijali kazi zao, walijali maisha yao, walijali kila kitu chao. Hawakuweza kukumbuka kwamba Mungu anachokitaka juu ya maisha yetu ni nini. Sio wewe wa kwanza. Lakini baada tu ya manabii na wengine akasema hapana, wanadamu inaonekana lugha ninayotumia hawajaielewa bado. Wanadamu nahitaji waweze kuelewa lugha ninayotaka kuitumia juu ya habari ya mwanadamu. Akasema kama hawakuweza kuwasikiliza manabii na mitume na wengine wote ambao nimeweza kuwatuma, sasa naomba nimtoe mtoto wangu mpendwa, ambaye mtoto ninayempenda, labda kupitia huyo wanaweza kunisikia na kunielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Akamtoa Yesu Kristo kuweza kuja duniani kwa ajili yetu sisi wanadamu, ili mradi angalau tuweze kujua kwamba ikiwa Musa hatukuweza kumwamini kwa sababu Musa akatoka katika familia inayojulikana, ikiwa wengine wote manabii na mitume waliokuja kwa ajili ya kuweza kulifundisha kanisa au kuweza kuwafikisha watu wa Mungu katika ufalme wa Mungu hawakuweza kumsikia, sasa watamsikia nani? Yesu akaja ili mradi kuweza kutimiliza yale mambo yanayotakiwa kufanyika kwa wanadamu. Lakini bado na Yesu alipokuja duniani kwa ajili ya mwanadamu, kuna watu baadhi hawakuweza kumuelewa, hawakuweza kumuelewa kabisa. Na wengine kafika stage wakafika sababu ya kuweza kumtesa, kumsulubisha, kumnyanyasa, kumsulubu kwa namna moja au nyingine. Lakini ilikuwa ni kwa sababu gani? Wale watu kila Mungu anaposema nao hawataki kusikia Mungu anaposema. Wanataka kusikia shida zao, wanataka kusikia mateso yao, wanataka kusikia familia zao, wanataka kusikia watu wao kwa namna yoyote ile ambayo inaeleweka. Leo hii kuna mtu mmoja anaweza kusimama Akasema mimi nahitaji niweze kusimama kwa kuwa mimi ni wa ukoo fulani au ni wa chifu fulani. Huyo mtu akasikilizwa. Lakini Yesu alipokuja, baadhi hawakuweza kumsikia. Hata sisi leo kuna watu ambao bado mpaka leo sauti ya Yesu inayozungumza ndani ya mioyo yetu bado hawajamsikia mpaka hivi leo. Na ndio maana kila leo watumishi wa Mungu wanasimama asubuhi, mchana na jioni, ili mradi kuweza kuirekebisha nafsi au roho ya mwanadamu ambao hataki kusikia kabisa juu ya habari za Yesu. Yesu anakusudi na maisha yako wewe mwanadamu. Yesu anakusudi na wewe. Yesu anakusudi na maisha yako, na ndiyo maana inafika stage Yesu anahitaji kufanya kitu katika maisha yako, lakini kulingana na ubize wako uliokuwa nao na mawazo yako uliyokuwa nayo, mawazo yako hayako kwake. Inafika stage kile kitu hakiwezi kufanyika kwa sababu mawazo yako yako kipekee yako, hayako pamoja na Yesu. Yesu anasema na wewe kwamba njoo mwanangu, angalau uweze kupona shida yako. Lakini mtu anasema sasa hii shida mimi sasa hivi ishakuwa ni msalaba wangu, hii shida haiwezi kutoka, kwa sababu Yesu akisema na wewe hauko pamoja naye. Naomba tuangalie katika kile kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Naomba mtaalamu wa kusoma vizuri alisomee kitabu hicho tafadhali. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza ule twende mpaka 10. Lakini mimi lengo langu nitasimamia mistari michache ili mradi uweze kuelewa. Mimi nitasimamia mistari michache, nitatoka mstari wa kwanza nitakuja mpaka mstari wa 4. Huku kwingine naomba utasimama mwenyewe. Haleluya.
Waebrania sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi,
Mungu ambaye alisema na wanadamu na baba zetu zamani kwa njia nyingi, kwa namna nyingi. Yaani Mungu alisema na sisi wanadamu na baba zetu wale kwa njia nyingi, kwa namna nyingi, kupitia nani? Kupitia manabii. Lakini bado watu hawakuweza kuelewa. Tuendelee.
mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana.
Mwisho wa siku hizi anasema na sisi kupitia mwana ambaye ni Yesu Kristo. Sasa huyo ndiye anayesema na sisi kwa wakati huu, kwa sababu wakati ule aliweza kusema na manabii, lakini bado watu waliamini kwamba hawa ni manabii tu wanaozungumza habari hizi, sio Mungu. Lakini Mungu baada ya kuona watu hawataki kulisikia neno la Mungu, hawataki kumsikia Mungu, hawataki kufuata matakwa ya Mungu, Mungu akasema, akamtuma sasa huyu ambaye ni mwanae, ambaye ni mwanae wa pekee, ili aweze kufikisha neno la Mungu. Tuendelee.
Inaendelea kusema, aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
Huyo ndiye aliyewekwa mrithi wa yote ambayo tunayo sisi, ambayo tunatazamia sisi.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Tena kupitia yeye, inamaanisha asingekuwepo Yesu, ulimwengu usingeweza kufanyika.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Yeye huyo ni mkuu na baada na utukufu wa kutosha.
na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake.
Atavichukua vyote na kuvichukua vyote kwa namna ya uweza wake. Mwana wa Mungu. Huyo ni mwana wa Mungu ambaye amepewa mamlaka ya kuvichukua vyote kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Na wewe leo hii ni mwana wa Mungu, lakini kuna vitu ambavyo huwezi kuchukua. Kuna vitu ambavyo huwezi kuchukua, unahitaji uchukuliwe na mtu fulani, unahitaji achukue mtu fulani angalau uweze kupata vitu hivyo. Lakini kumbuka, ulimwengu usingeweza kuwepo pasipo wewe mwanadamu. Haleluya! Pasipo wewe mwana wa Mungu. Unajua aliyeokoka yoyote yule akaziacha dhambi zake amekuwa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Amekuwa ni mrithi pamoja na nani? Na mwana wa Mungu. Sasa nitakushangaa wewe uliyeokoka ambao huelewi ni kitu gani ambacho Mungu amekiweka juu ya maisha yako, lakini unakaa unasema mimi nahitaji niweze kutumikiwa na fulani, mama mchungaji aweze kushughulika na mimi, sijui fulani aweze kushughulika na mimi, lakini namna ya kuweza kujishughulikia wewe kama wewe mwana wa Mungu hauna kitu cha namna hiyo. Angalia huyu mwanaume mmoja Yesu aliyekuja duniani anajielewa kwamba yeye ni wa thamani kiasi gani.
Mambo katika dunia hii, alipoweza kuwa na ujasiri, alipoweza kuwa na ushujaa kwa dunia hii, ni kwa sababu alijua yeye ni mtu wa namna gani, yeye amekuja kama nani katika ulimwengu huu, yeye alikuja kufanya nini katika ulimwengu huu. Lakini wewe uliyeokoka haujui wewe umekuja kufanya nini katika ulimwengu huu. Umekuja kutembea tu, endelea kukaa na kusubiri, umekuja kutembea. Lakini maandiko matakatifu yanasema wewe laiti ungeweza kujijua wewe ni mwana wa nani, ungeishi kama mwana wa mfalme. Haleluya! Ungeishi kama mwana wa mfalme. Hakuna mtoto wa rais yoyote yule ambaye anaweza kukaa tu kama chokolaa, hayupo. Neno lile tu la kutamka umeokoka, umeziacha dhambi zako zote, ni maanisha kwamba umetoka katika ufalme huu umeenda katika ufalme mwingine. Sasa katika ufalme ulioingia, ule ufalme una ulinzi na kila kitu, na unaweza kuangalia kwamba ulinzi unaopewa sio ulinzi wa kawaida, sio ulinzi uliozoea. Lakini kusudi la mwanadamu kuweza kuokoka ni neno moja tu, kuipeleka injili kwa kila kiumbe, ili mradi kila kiumbe kiweze kuokolewa kupitia wewe. Sasa umekaa, wengi wao si hawataki hata kuhubiri, hawataki kuimba kwaya, hawataki kufanya chochote kile cha kanisani. Ni kwa sababu gani? Watu wameshindwa kuelewa majukumu yao ni yapi katika mwili wa Kristo. Haleluya! Ikiwa Yesu alikubali akateswa, hivi unafikiri ingekuwa wewe ungeweza kukubali ukateswa kweli? Yesu alikubali akasulubiwa, lakini kwa kuwa alijielewa kwamba mimi ni mtu wa namna gani, vipi katika ufalme huu, mimi sifanani na watu hawa. Haleluya! Kwa sababu aliokoka akasema mimi sifanani na watu hawa. Sasa wewe uliyeokoka bado unajifananisha na watu wa ulimwengu huu, maumivu waliokuwa nao, shida walizokuwa nazo, na unaona kwamba shida hizi na mimi zinaweza kunipata. Hujielewi kwamba wewe ni mtu wa namna gani, vipi, wewe ni mfalme wa Mungu kiasi gani? Haleluya! Akisha kufanya utakaso wa dhambi, alienda kuketi mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Haleluya! Utakaso ni nini, ndugu zangu wapendwa? Akisha kufanya utakaso, sasa yule tumwache, kwa sababu yeye alikuja kwa nia maalum. Haleluya! Wewe ulipokwisha kufanya utakaso, uliposema sasa naziacha dhambi hizi, hebu niambie, ulienda kuketi katika mkono wa kuume wa nani? Haleluya! Kama ungeketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu, basi Mungu angeshughulika na maisha yako, angeshughulika na shida zako, angeshughulika na mateso yako, angeshughulika na kile unachohitaji kuweza kumfanyia Mungu. Lakini kwa kuwa baada ya kufanya utakaso, ulipoenda kuketi, inaweza kuwa ulienda kuketi katika shida zako. Haleluya! Inaweza kuwa ulienda kuketi katika shida zako, hukwenda kuketi katika mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Laiti ungeketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu, Mungu angeshughulika na mateso yako. Usingelia kila siku msiba, usingelia kila siku majonzi, usingelia kwamba mimi kila siku Mungu anisikii, usingelia kwamba kusema mimi ni mtu wa vipi mbele za Mungu. Yaani unajitoa mpaka unajitoa thamani, na usijue kwamba wewe malaika wote wale walioko mbinguni wamepewa jukumu la kukulinda wewe. Haleluya! Malaika wamepewa jukumu la kukusimamia wewe, usiweze kujikwaa, usiweze kuumizwa kokote kule, kwa sababu malaika wale jukumu lao ni moja. Na ukiendelea huku chini, maandiko matakatifu yanasema kwamba wewe mwana ni mkuu, malaika hawezi kuwa mkuu zaidi yako wewe. Haleluya! Wewe uliyeokoka ni mkuu. Malaika wamepewa jukumu la kuweza kukulinda wewe na kukuongoza kufanya yaliyo mema. Lakini unaposema sasa mimi ulinzi sitaki, malaika ndio ulinzi wetu. Haleluya! Unaposema ulinzi sitaki, kama hutaki ulinzi wala kuacha. Na madhara ya kutokuwa na ulinzi ni nini? Haleluya! Unapokuwa una ulinzi, madhara yake ni nini juu ya mwanadamu? Leo hii tunatembea tunasema Mungu tulinde, tupiganie, tuwezeshe, angalau tunapotembea tuweze kutembea salama, tunapokwenda huku na huku tuweze kufika salama. Ni kwa sababu tunahitaji ulinzi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu anapohusika na sisi, anapotuwekea ulinzi, ndugu yangu mpendwa, hakuna baya lolote lile linaloweza kupata, hakuna shida ambayo inaweza kupata, kwa sababu malaika ameshushwa kwa ajili yako wewe. Sasa ni ole wake yule anayeweza kukataa ulinzi wa Mungu.
Haleluya. Yule anayeweza kukataa ulinzi wa Mungu, ole wake, kinachomkuta anakijua mwenyewe. Mfano mmoja nimetoa mfano kwamba ikiwa rais anaweza kutoa walinzi kwa ajili ya mtoto wake, alafu yeye mtoto akafanya njia za peke yake tu, akasema mimi napitia dirishani naenda kufanya ya kwangu mimi kama mimi, kinachoweza kumkuta ni nini? Kwanza yule mtoto amekuwa ni dili. Ukawa ukijua yule mtoto ni dili, anatoroka naenda sehemu, wale watu wakishajua mtoto wa rais huyo tayari dili, tukamate huyo tumweke ndani, alafu tutangaze tunaye mtoto wa rais, tuingiziwe mapesa kiasi fulani. Haleluya! Mtoto wa rais anapotoka bila ulinzi, rais kwanza anachoangalia, anajua nchi inaweza kuingia kwenye shida kupitia mtoto wa rais. Sasa wewe mtoto wa rais, mtoto wa Mungu uliokoka kwa niaba ya kuweza kumtumikia Mungu, lakini umeshindwa kuelewa kwamba leo hii Mungu anaweza kuingia matatani kwa ajili yako wewe, kupitia kwamba Mungu amekuweka wewe uweze kuwa ni wa thamani mbele zake, lakini umeshindwa kuelewa kwamba wewe ni wa thamani kiasi gani mbele za Mungu. Mungu anaweza kuingia kwenye shida kwa sababu yako wewe. Leo hii tunaona mfano mmoja, Yesu aliteswa msalabani kwa sababu ya nani? Kwa sababu yetu sisi wanadamu, makosa yetu, dhambi zetu, uzinzi wetu, wizi wetu na vitu vingine vyote vinavyoambatana na uchafu. Tuliweza kumfanya hivyo. Yesu akaingia matatani, akateswa kwa ajili yetu sisi, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi, ili mradi tuweze kukombolewa. Lakini bado katika mateso yale bado hatujaweza kubadilika na hatujui ni kwa sababu gani aliteswa. Haleluya! Leo hakuna wanaozini. Wapo wanaozini hawajui kama Yesu aliteswa msalabani kwa ajili yao. Hakuna wanaoiba, hawajui kwamba Yesu aliteswa msalabani kwa ajili ya wizi wao. Haleluya! Wasengenyaji hawapo, kwa sababu Yesu aliteswa kwa sababu ya wasengenyaji, ili mradi watu waweze kuacha tabia ya usengenyaji, lakini bado wasengenyaji wapo. Sasa hebu angalia ni namna gani, vipi tunavyomsumbua, tunavyotesa mwili wake kwa sababu ya dhambi zetu. Haleluya! Inatakiwa watu wa Mungu tuweze kujua kwamba sisi ni wa thamani kiasi gani mbele za Mungu. Tukishajua kwamba sisi ni wa thamani kiasi gani mbele za Mungu, basi Mungu anafurahishwa na jambo lolote tunalolifanya katika ulimwengu huu na kitu chochote kinachofanyika. Na ndio maana unaweza kuangalia baba yetu anapokuwa anafanya huduma hapa, wengi wanapokea. Ni kwa sababu gani? Kuna mambo ameyaacha ya dunia hii. Haleluya! Huwezi kufanya jambo lolote lile, lakini baba anasimama anafanya jambo na jambo linafanyika. Ni kwa sababu gani? Kuna vitu amejinyima, akasema mimi hivi vitu vya dunia hii sihitaji kuambatana navyo, nahitaji niachane navyo ili mradi niweze kufanya jambo la Mungu na liweze kutendeka. Sasa leo wewe kwa namna ulivyo unaweza kushangaa unaitwa njoo muombee mtu fulani, unaanza kusema baba, mimi sinaga upako wa kumwombea mtu akapona. Kweli sio kweli? Unasema sina upako wa kuweza kumwombea mtu akafunguliwa. Ni kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo bado unayo ambayo unaona ukiyaacha yale kwako inakuwa shida, na ungeacha tu yale mambo, Mungu angehusika na wewe. Mungu angeshughulika na mkono wako, Mungu angeshughulika na mdomo wako. Kupitia neno watu wanapona. Neno si unalo ndugu yangu? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna aliyekosa neno katika watu wa Mungu? Kupitia neno. Bwana Yesu apewe sifa. Waliokuwepo Jumanne nilizungumza juu ya habari ya neno, nguvu ya neno. Juu ya habari ya nguvu ya neno, kwamba neno lina nguvu kiasi gani kwenye kinywa cha mwanadamu. Tuliokuwa wengi tumezoea kuongea kama mchiriku, kuongea tu kusema ili mradi tumepewa mdomo wa kuongea tuzungumze. Lakini nguvu ya neno, kila mmoja angeweza kuijua nguvu ya neno, asingeweza kuongea kwa namna anavyojielewa. Leo hii tungejua nguvu ya spika zinavyofanya kazi, kwa tusingeweza kutumia tu ili mradi muda wote, na ndio maana nafika stage tunasema hapana, wakati huu tusitumie hivi, lakini nguvu yake tumeijua kwamba nguvu hii tunayoitumia hata watu walioko mbali maili 100 wanasikia sauti hii. Haleluya! Sasa nguvu ya neno lako ulilokuwa nalo wewe linaweza kutembea sehemu kubwa sana, linaweza kujeruhi vibaya sana, linaweza kuponya vizuri sana. Haleluya! Kupitia nguvu ya neno ulilokuwa nalo wewe mwanadamu. Tumeshindwa kujielewa kwamba sisi maneno tuliyopewa na Mungu Yana nguvu kiasi gani juu ya wanadamu? Tunyenyekee kiasi gani? Na ndiyo maana Yesu wengi waliweza kumwona alipotembea duniani, walimwona kama taira. Hakuwa mzungumzaji kama wewe unavyozungumza. Hakuwa msemaji kama wewe unavyozungumza. Yesu alizungumza nukta hadi nukta. Sasa hebu angalia zile nukta Yesu alizokuwa anatamka, watu waliweza kuzijumlisha wakasema, ah, huyu sio mtu wa kawaida. Haleluya. Walimwona Yesu sio mtu wa kawaida. Ni kitu gani kilichoweza kusababisha Yesu asionekane mtu wa kawaida? Matamshi aliyokuwa nayo, neno alilokuwa nalo, watu wakilitafakari wanasema hapana, ili neno halijawahi kuwepo katika, haleluya, ili neno halijawahi kuwepo, lakini leo hili neno linakuja, limekuja kujaje? Huyu kweli, huyu ni mwana wa Mungu. Watu wakaanza kusadiki huyu ni mwana wa Mungu. Lakini leo sisi tumeokoka, hatujijui kwamba watu hawajui kwamba hawatafasiri kusema kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Bado wanajiuliza, anasema huyu naye si mlokole tu, huyu mwanadamu kama mimi, hawezi kufanya chochote na hawezi kusema chochote kile. Ni kwa sababu gani? Maneno unayotamka hayampendezi Mungu, hayana utukufu mbele za Mungu. Na ndio maana inafika stage maneno unayotamka yote yanaonekana ni maneno yale yale yaliyozoeleka ambayo anaongea na yule mwingine ambaye hajaokoka. Nilizungumza juu habari ya nguvu ya neno namna hiyo. Aliyeokoka, ndugu yangu mpendwa uliyeokoka, ni kweli tunahitaji tuweze kuongea, tumepewa kinywa ambacho hatutumii vati wala nini, lakini kupitia kinywa chetu tuwe na stara ya kuzungumza. Angalau unapozungumza neno lichuje kwanza, angalie hili neno linalozungumza lina utukufu mbele za Mungu, na kama halina utukufu wa Mungu, nalizungumza kama mwanadamu au kama mtu aliyeokoka. Haleluya. Lakini ukizungumza tu ili mradi mimi nimeokoka na sali kwa Askofu Masawe pale, nimeokoka na mpenda Yesu, alafu naenda kuzungumza, unajua jana tulienda bichi, unajua jana tulienda disco. Haleluya. Je, unazungumza mambo ya kwako. Unajua ndugu yangu, vijana wanajua mambo hayo. Unajua jana tulikuwa klabu fulani. Haleluya. Kwenda kujirusa, kwenda kudansi klabu fulani, sehemu fulani. Alafu unazungumza umeokoka, watu wanasema huyu mtu hajaokoka. Aliyeokoka hawezi kuzungumza mambo ya namna hiyo. Kupitia kinywa cha mtu wa Mungu aliyeokoka inahitaji uweze kunena yaliyo mema yanayompendeza Mungu, ili mradi kupitia neno unalolitamka tu Mungu aweze kutukuka kupitia neno hilo. Mungu hawezi kutukuka kwa kuongea tu ili mradi unaongea, hawezi kutukuka. Na ndiyo maana tunasema sisi ikiwa ni wafuasi wa Yesu Kristo tunahitaji tuweze kufanya mapenzi ya Mungu kama alivyoweza kuyafanya nani? Yesu Kristo aliweza kutufundisha hata yule asiyejua kusoma, lakini picha zimetengenezwa. Zile picha ukiweza kuipata tu hata ile picha, mwenendo wake na tabia zake, unaweza kubadilika kwa namna moja au nyingine. Haleluya. Inaweza kuwa wengine labda uelewa wao ni mdogo, lakini kupitia matendo ya mtu fulani, kupitia matendo ya askofu wetu Alex Masawe, unaweza kutembea kama jinsi anavyofanya na ukabadilika ukamwona Mungu. Inaweza kuwa maneno ukiyatafakari huwezi kuelewa. Ni kweli namna ya kuelewa si kwamba kila mtu anaelewa inavyotakiwa, lakini mifano ni kwa watu waliotutangulia. Haleluya. Lakini watu waliotutangulia sasa ni watu gani? Walioweza kufanya mambo yaliyokuwa na mafanikio, sio mambo yaliyofeli. Usije kwenda kuiga mfano wa mtu ambaye anafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Hilo halina utukufu mbele za Mungu. Lazima tuige kwa watumishi walioweza kutangulia. Mtumishi gani ambaye alifanya vizuri? Haijalishi alikuwa na uzoefu gani, lakini kusudi yake ilikuwa ni nini? Kumpendeza Mungu. Haleluya. Leo tunaye baba yetu ambaye yuko katika madhabahu hii. Huyu baba yetu tunahitaji tuwe mfano mzuri, namna ya mwenendo wa tabia alizokuwa nazo, anavyoishi, ili mradi tuna sisi tuweze kubadilika. Tunapobadilika tunakuwa tunampendeza Mungu, na Mungu anafurahishwa na sisi, anajivunia nina watoto katika dunia. Ikiwa Ayubu aliweza kuonekana ni wa thamani mbele za Mungu, Mungu akatishiana na shetani akasema, umemwona mtumishi wa Mungu Ayubu? Umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akasema, yule nimemuona, lakini nimemuona si kwa sababu wewe umemzingira tu. Haleluya. Lakini Mungu akamwambia, si kwa sababu nimemzingira, yule mtu ananicha kweli kweli.
Tena akasema hapana, ni kwa sababu yako wewe tu, niruhusu tu nimguse uone. Akasema haya, mimi nimekuruhusu, lakini isipokuwa nini? Roho yake huyu usiiguse. Vitu vyake vyote viliguswa, maisha yake yote yaliguswa, mwenendo wake wote uliguswa, lakini bado akang'ang'ania, hakuweza kumwacha Mungu. Lakini leo sisi tunapokuwa na shida kidogo tu, tena ugonjwa wenyewe sio majipu. Bora hata ingekuwa majipu, kwa sababu majipu ukikaa sehemu na wanukia watu kama umekaa hapo, mtu anasikia harufu ya vidonda, si ndio hivyo? Lakini unaumwa ugonjwa wa kawaida tena ambao ni uko ndani, lakini afika sehemu nasema Mungu huyu mbona hataki kunisaidia? Mbona husiki na mimi? Ndio washauri wako wanakuja, majirani zako wanakuja, wanasema wewe naye unajua mama fulani, huo upendo wako achana nao. Mimi nilienda kwa mtu fulani ndio akanitengeneza hivi, unaona ninavyodunda. Si kwamba nadunda, ungejua moyo wake ulivyo, maumivu aliyokuwa nayo, kama ningeweza kukupa wewe usingeweza kubeba. Wengi tunajidanganya tuliokoka. Mtu asiyeokoka anakuja anakuambia wewe unaniona mimi nadunda, anajifanya nadunda. Haleluya. Hivi mimi hapa nilipo, nikisema kwa muda huu nionyeshe namna nilivyo mzima, kuna ambaye anaweza kujua kwamba labda mimi nami nina tatizo kama tatizo la wengine. Nasimama nasema, hebu angalia tunavyoruka hapo kina Joash, tunavyoruka Joash. Kweli angalia tunavyoruka hapa. Kuna kipindi fulani nilipata shida fulani kwa ajili ya damu. Ni nani angejua? Hakuna mtu ambaye angejua. Lakini ndani ya moyo, ndani ya mwili wa mtu ni kichaka kikubwa sana ndugu yangu. Hata yule ambaye hajaokoka anakuambia ni mzima, eti alienda kwa mtu fulani katengenezwa. Wewe ng'ang'ania kwa Yesu, yule mtu ana shida zake. Leo tungeweza kujua shida alizokuwa nazo, usingeweza kuiga kwake. Na leo tunapata shida kwa sababu tunataka kuiga watu wa namna ile. Kwa nakwambia, hebu nenda kwa mtu fulani, kile kiroho kinachomsumbua, ule ugonjwa unaomsumbua, BP inayomtesa, pressure inayomtesa, sijui magonjwa gani yanayomtesa, yanahamia kwako, yanakutesa wewe kwa sababu uliiga mtu fulani alikoenda sehemu fulani. Haleluya. Umepewa neema ya kulijua neno la Mungu. Umepewa neema ya kumjua Mungu. Nyenyekea kwa Mungu ili mradi Mungu aweze kuhusika na maisha yako. Naomba tusimame juu tafadhali. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe umekuwa ni mwaminifu juu ya habari ya neno la Mungu ambalo umeweza kuliweka katika kinywa changu Jehova. Najua kwamba Mungu kusudi lako juu ya mwanadamu ulisema kwamba neno lako haliwezi kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wako bure, bali neno lako linapotoka katika kinywa cha mtu yeyote yule Jehova, linalokutukuza wewe, linafaa kwa maonyo na mafundisho na kwa kurekebisha roho yoyote ile, mtu yeyote yule aliyekata tamaa, aliyevunjika moyo, kupitia neno hili Jehova, najua kwamba Mungu, kuna mtu ameenda kubadilika, kuna mtu ameenda kupona. Baba, nakubariki na kukutukuza kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako. Mungu, na nasema asante kwa kuwa ni mwaminifu. Endelea kuhusika na maisha ya mwanadamu, endelea kuhusika na maisha ya kila mmoja mmoja. Ni katika jina lako naomba na kushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu juu ya maisha yangu. Ni katika jina lako naomba na kushukuru. Amen.